Kundi la nyani wa hifadhi ya Gombe iliyopo kijiji cha Mwamgongo wilayani Kigoma limevamia nyumba ya msichana aitwaye Shayima Faya mwenye umri wa miaka 20 na kumpokonya mtoto mchanga wakati akimnyonyesha na kutokomea naye porini, ambapo baadaye mtoto huyo alifariki dunia. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa kupitia tovuti ya Mwananchi, ambayo amesema Jumatatu Juni 20, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama amesema tukio hilo limetokea Juni 18 mwaka 2022 katika kijiji hicho. Amesema baada ya tukio hilo mwanamke huyo alipiga kelele kuomba msaada na majirani walijitokeza kumdhibiti mnyama pori huyo ambaye alimtupa mtoto huyo chini akiwa tayari amejeruhiwa kichwani, usoni na mguu wa kushoto. Wananchi walifanikiwa kulikimbiza kundi hilo la nyani lililomvamia mwanamke huyo wakati akimnyonyesha mwanaye na kufanikiwa kumpata mtoto akiwa amejeruhiwa, lakini baada ya kufikishwa kituo cha afya Mwamgongo alifariki dunia, amesema Manyama. Hiyo ni taarifa ambayo imeteka vichwa vya habari katika vyombo tofauti tofauti vya habari hapa nchini Tanzania.